Leo ninakuletea sababu kuu ya kuumwa kwa kichwa pamoja na matibabu yake. Lakini kabla hatujaendelea, nikukumbushe tu kusubscribe channel hii kama bado hujasubscribe, na nikukumbushe pia usisahau kulike hapo kwenye hii video na kushare basi kwa rafiki zako. Basi sababu kubwa za kuumwa kwa kichwa, hiki kichwa inawezekana ikawa kichwa kizima au ikawa kwamba kipanda uso, yaani tu sehemu, labda sehemu tu ya paji la uso, au inawezekana tu sehemu katikati ya jicho la kulia na kushoto, kuuma kwa sana. Lakini kiujumla sasa tunaangalia kiujumla kabisa kwamba sababu zake hasa ni nini. Sababu ya kwanza ambayo inachukua 90% ni kama ifuatavyo. Hii ni sababu kuu ya gallbladder. Gallbladder kwa Kiingereza na kwa Kiswahili basi mfuko wa nyongo, au kwa Kijerumani basi wanaitwa Gallensäule. Hii ni mfuko ambao unaokaa kwenye ini, karibu sana, karibu kabisa na ini, na kama kuna hitilafu basi yoyote, mfano labda kuwa na mafuta mengi kwenye ini, basi hutoa taarifa, yani hutoa information kwenye ubongo, na hapa sasa kusababishwa kichwa kuuma sana. Unachotakiwa kufanya kama tiba sasa, kama matibabu, bonyeza upande wa kulia, upande wako wa kulia, maeneo ya kifuani, yani mwisho wa mifupa ya kifua hapo kwenye kona. Sasa kwa ndani kabisa bonyeza wewe mwenyewe kwa kutumia kama dakika 2 hivi, na hatimaye maumivu yote yanaisha kabisa. Ninayo evidence, ninayo mfano mzuri sana ambayo imesaidia sana kwa kufanya kitu kama hicho. Na sababu nyingine hii ni 5%. Mara nyingi shingoni hapa kuwa na tension, yani kuwa na mkazo wa shingo, maana shingo kunakuwa na tension na hivyo basi kusababisha kichwa kuuma. Na 2% basi ni siku za mwezi. Kwa mfano kwa mama au kwa wanawake basi kila unapofikia karibu basi na siku zako, basi unapata na kichwa kuuma sana. Na 1% ni pamoja na mambo mengi ndani yake ambayo ni pamoja na allergy. Kama mtu anakuwa na allergy, kwa mfano kuwa na allergy ya vumbi au kuwa na allergy ya dawa fulani, basi inasababisha kichwa kuuma. Na pia sababu nyingine pia hii ni tumor, yaani uvimbe sehemu yoyote ile ya mwili wako, kwamba inawezekana kuna sehemu ya uvimbe. Kwa hiyo uvimbe huu unasababisha kugandamiza kwa mifupa au mishipa hii ya mishipa ya nervous system, mishipa ya fahamu, na hivyo kusababisha kichwa kuuma. Kwamba na sababu nyingine pia ni infection, yani homa au kuchoka sana mwilini, nayo pia inasababisha kichwa kuumwa. Kumbuka kwamba hili ni kundi mojawapo ambalo aidha allergy au inaweza ikawa na uvimbe au inaweza ikawa na infection, maana hii kwa pamoja inaunda 1% tu. Kwa hiyo unaona kabisa asilimia kubwa, yani 90% ni tatizo la gallbladder, ni tatizo la mfuko wa nyongo. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo mwanzo, tayari nishakuonyesha jinsi gani ya kujitibu we mwenyewe, basi naona itakusaidia sana. Na kama umeipenda basi video hii, usisahau tu kusubscribe, kushare kwa rafiki zako, na Ninakuomba tu ubaki nasi siku zote katika chaneli hii. Basi nikutakie afya njema na kila la heri. Asante sana, bye bye.
Sabina Online. Like, share, subscribe.